Tumekuja kukabidhi shilingi milioni 5 ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameahidi kwamba Simba na Yanga kila wanapofunga goli moja atakuwa anatoa shilingi milioni 5. Simba wamepata goli moja, pamoja na kwamba mchezo huu tumepoteza, lakini ahadi ya mama iko pale pale. Nilishawaambia mama hana nini? Mama hana mbambamba. Kwa hiyo naomba sasa nikabidhi shilingi milioni 5 za kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana michezo mwenzetu. Hizi hapa milioni 5. Na wewe utawakabidhi hivyo wachezaji kama ambavyo tunafanya.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo mimi si nimeshasema au bado natakiwa niseme tena?
Sema sasa rasmi
Sasa basi tukae, ngoja nikae hapa katikati hapa. Tutengeneze sinema vizuri. Haya. Basi jamani, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nawapongeza Simba kwa mafanikio walioyapata ya kuweza kuingia robo fainali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Pamoja na kwamba mchezo dhidi ya Raja Casablanca kule Morocco tumepoteza, lakini walishinda bao moja, na nimekuja hapo kukabidhi shilingi milioni 5 ya goli moja ambalo walifunga Morocco. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Rais anawapongeza sana Simba kwa kufanikiwa kuingia robo fainali. Anaamini kwamba mtafanya vizuri katika robo fainali ili muweze kufuzu kwenda kucheza nusu fainali na ikiwezekana tupate ubingwa katika ligi hii ambayo inaendelea ya CAF. Kwa hiyo kila laheri, nawapongeza sana wachezaji, mmepambana kwa kweli. Siku zote tunasema mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa, kudraw.
na kufuzu robo finali.
Lakini alafu kuna kufuzu. Sasa Ahmed Ally anaongeza kuna kufuzu robo finali. Sasa sisi tumefuzu robo finali, lakini kwa kweli ukiangalia mchezo kati ya Simba na Raja Casablanca, mtaona jinsi wachezaji wetu walivyocheza kwa kiwango cha juu. Ni matokeo wakati mwingine yanakuwa ya kikatili sana, lakini mchezo tumeuona na matumaini ni makubwa kwamba Simba watafanya vizuri kwenye michezo inayofuata. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunawatakia kila la heri kwenye michuano inayofuata. Boko, mwende mkapambane. Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyinyi, mkapambane. Watanzania wako pamoja na nyinyi na tunawaombea kila la heri muweze kupata matokeo kwenye michezo inayofuata. Sawa Ahmed, na nyinyi viongozi tunawapongeza sana kwa namna ambavyo mnaiandaa timu, mnairatibu na kuhakikisha inafanya vizuri kwenye michezo yake.
Kinatupa sana morali ya kufanya kazi, kwa sababu hata sisi wenyewe pia tunapoingia uwanjani tunapambania kusema kwamba kuna hela ya mama kule, lazima tuipambanie kwanza. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana kwetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafurahi sana kwa hichi mama ambacho anakifanya. Mungu ambariki, aendelee. Hii ni motisha kubwa sana, na kupitia hii basi nafikiri vilabu vyetu vitafika mbali zaidi.
Ya kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupa support, kuendelea kutuunga mkono, kuendelea kuwa bega na bega na sisi. Tafsiri yake ni kwamba alikesha siku hiyo saa 7 usiku kumwangalia mnyama akiwa dimbani na akaliona bao letu moja ambalo tumelifunga na akaamua kutupa zawadi. Lakini vile vile tunamshukuru Msigwa, hii leo alikuwa na safari ya kwenda Zanzibar, lakini kwa kufahamu ya kwamba mnyama anarejea Tanzania akasema hela ya mtu hailali nje, safari ya Zanzibar nitaisogeza mbele, wacha kwanza nikapeleke fedha ya watu, na amekuja ametukabidhi. Sisi kama Simba tunaendelea kutoa shukrani ya dhati kwa Mheshimiwa Rais. Jambo analolifanya lina tija kubwa katika michezo, jambo analolifanya ni motisha kubwa kwa upande wetu Simba, jambo analolifanya ni heshima kubwa kwa upande wetu. Kuna kupewa fedha na kuna kupewa fedha na rais. Anaweza akaja mtu mwingine akatoa hata milioni 50, lakini isiwe na thamani kama milioni 5 ambayo mama ameitoa. Ni mkuu wa nchi, ni amiri jeshi ndiye ambaye ametoa hiyo fedha. Maana yake ni kwamba anathamini kile ambacho Simba tunakifanya, na sisi tunamwahidi mama kamwe hatutamwangusha. Tutaendelea kupigania heshima ya Tanzania, tutaendelea kumwakilisha vema. Sisi ni mabalozi wa Tanzania linapokuja suala la mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya huo ubalozi, na ubalozi wetu lazima uwe chanya. Tumeshaingia hatua ya robo finali na imekuwa ni hatua yetu ambayo tumekuwa tukiingia miaka yote. Safari hii tunahitaji kumpeleka mama nusu finali, na kwa Simba hilo halijawahi kuwa jambo gumu. Insha Allah Kwa juhudi na ubora na commitment tuliyokuwa nayo, hakuna shaka nusu fainali safari hii mama ataishuhudia. Kwa hiyo ndugu yangu kaka Gerson Msigwa, sisi kama Simba tunashukuru kwa dhati kwa kile ambacho mnakifanya. Mngeweza hizi fedha kuzipeleka katika maeneo mengine, lakini mmeamua kupeleka kwenye mpira wa miguu, mmeamua kuleta Simba Sports Club. Ni ishara kwamba mnatambua kile ambacho tunakifanya, na sisi tunawapongeza na tunawashukuru kweli kweli.
Asante sana na niwapongeze, niwashukuru pia zaidi Simba. Mnaona hii Visit Tanzania.
Yep.
Simba wameamua kuongeza thamani ya nchi kwenye timu yao, kupitia timu yao wanatangaza nchi yetu Visit Tanzania. Hii ni nembo imeonekana Morocco na itaonekana kwenye nchi nyingine nyingi ambako Simba inashiriki michezo ya kimataifa. Tunawashukuru sana Simba. Naomba unipelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Simba, Rais wa bodi ya wakurugenzi, mdhamini mkuu kakangu Mo Dewji. Waambie tunawashukuru sana kwa kuthamini nchi yetu na kuwa sehemu ya kuitangaza Tanzania.
Na tunamkaribisha mama tarehe 21 ama 22 kwenye robo finali Benjamin Mkapa.
Tunashukuru sana. Lazima mtu akae
Tarehe 5 draw inatangazwa, hatujui na kwenda kukutana na nani, na mchezo utakuwa kati ya tarehe 21 ama 22. Kwa hiyo tarehe hizo mbili tunamkaribisha mama Benjamin Mkapa aje atukabidhi fedha yeye mwenyewe.
na kwenda kufikisha salamu na mwaliko huko kwa Mheshimiwa Rais.
Tunashukuru sana, asante.
Asante sana. Basi tuwashukuru sana waandishi wa habari.